Maliza saa hii.
Babe, ah.
Nimaliza saa hii nini?
Ah, babe, ah.
Aha, hapana.
Usimalize, usimalize.
Nini hii?
Wacha tuongee. Wacha tu.
Hapana.
Achana nayo.
Unacheza nani wewe? Unacheza na mimi? Unacheza na mimi?
Babe, ah.
Wachana nami. Mlikuwa pamoja na yeye. Mlikuwa pamoja na yeye. Na unaongea na nani hapa? Unacheza na nani? Unacheza na nani? Toka kabisa. Mimi upande wa kwangu, sababu ni kitu imetendeka na sio kitu mtu alikuja akamchoma kisu ama akafanya nini ama akamteka njiani akamngojea. Ni ajali iliyopatikana kwa barabara.
Lakini si uliona ni ni huyu msichana ali
After that mwenyewe tu ndiye aliongea. Sasa kenye kiko uchunguzi inaendelea, sababu nimeripoti uchunguzi inaendelea. Kini yao wamekuja nini? Ende kama wamekuelezea kini yao wamekuja nini?
Okay, kitu cha kwanza Kenya wamesema.
Sababu kuna siku moja uliniita hapa ukaniambia nataka kuomba msamaha na the lily hakuweza kuomba msamaha. Ndio mimi nikachukulia hatua nikamwambia enda kwenu uniletee wazazi. Baba yake nilimwalika kwetu, alikuja tu siku moja kwetu, na hakuwa amekuja njia ya kujua kwetu, alikuja kwa sababu ya shida. Kuna shida ilikuwa kwa nyumbani, one of our relative. Hiyo shida sitaki kuendeza mengi kwenda ndani. Mimi nimpata akiwa peke yake na alikuwa na bag wakati nimpata. Nikamwambia utarudi kwenu tu vile ulienda, lakini kama unataka kurudi vizuri enda ukuje na wazazi tuongee, sababu roho yangu ilikuwa imetulia, ningemsamea, lakini style alianza kuongea vibaya, hata uliona mpaka ukashindwa. Si ulishindwa? Unapata Disemba ikifika, unamwambia tuende kwetu nyumbani, unapata anapanga kivyake kwenda kwao. Hata mimi napanga kivyangu, namwambia kwani tunafurutana watoto, nataka tukawane watoto ama namna gani?
Yes, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, this is J Director. Na watu tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow, tumenotice manze tuko na issue na shida ya mic sana, like zinatusumbua sana. And we appreciate God for everything. Keep on subscribing and supporting this wonderful channel. We appreciate manze. Tuna kitu kubwa ya kusema lakini tunasema ngani asanti kwa wale wote ambao wana keep on supporting. We appreciate a lot. Yeah, upande huu niko na mzee mwenyewe amesema sijampigia simu. Nataka mnielewe. Sijapigia mzee simu. Amepigiwa simu na hawa wase wakamwongelesha vibaya cause me niliwaambia sikuwapatia attention actually kabisa. Niliwacha wakakaa hapa. Mwisho wa siku wakampigia simu. Kiongozi, karibu sana.
Asante.
You seem to be very tired na hii maneno.
Toka mbali kidogo na mashughuli shughuli za kujenga taifa.
Yes. Yes. How are you?
I'm fine.
You're doing fine, eh?
Yeah.
How is everything? Like heartbreak inakupeleka namna gani? Maisha ya kuwa single.
Ajua this world, everything you just don't take it to be simple.
Yes.
Ukijaribu kuiweka iwe heart kwako, uifikirie sana, utaumia.
Kweli kabisa.
Sasa kila kitu lazima uiweke. Maisha lazima uyachukue vile yanaenda.
Utoshanishe.
Puro. Kisugumia maisha utapata unaanza kukonda bure ama ulcers zikushike bure.
Kweli kabisa. So, umesema watu wamekupigia simu wakakwambia kwa ofisi yangu wananitukana. Wananiongelesha okay, sijui kama wamekwambia wananitukana but wamekwambia venye wameniongelesha vibaya.
Hata mimi nimeshangaa. Mzee mwenye mimi nimeheshimu kabisa, baba ya bibi yangu ananiongelesha kwa simu mpaka nikastuka, nikasema mzee, unajua mzee mwenye amekupatia msichana huwezi mrudishia, ni ile tu utachukua simu sikie vile anaongea. Na mimi mwenyewe nikachukulia, sikuweza kumjibu, akaniambia wako huko. Sasa nimeona wacha nijaribu jita, unaona niko I'm very tired. Nimeona tu wacha nijaribu tuonane nao. Hili that ni mzazi. Najua uchungu wa mtoto ni mama ama wazazi. That's why nimeona wacha nifike tuonane nao.
Yes.
Hata nimekimbia kuna kwa kibarua Kidogo kidogo hivi nimeona wacha niwachane huko nikimbie tuonane.
Kweli kabisa. Sasa mzee, nikiuliza, okay. Vitu zinaenda namna gani? Uliripoti matter, like umeripoti kwa serikali ama bado umetulia?
Unajua kuna vitu zingine zikifanyika.
Mzee, karibia kidogo hivi ili tuongee tukionana vizuri. Yes, ili watu wakuone vizuri.
Unajua kuna vitu zingine nikwambie ikifanyika kwa serikali lazima unapatiwa 24 hours.
Yeah.
Lazima uripoti. Sasa kitu kama hiyo lazima uwekelee kwanza, mambo inaweza ikakuja ikageuka. Lazima upatiane ripoti kwanza kidogo.
Oh, so ushawapea ripoti.
Ripoti nilipatiana kwanza ndio nione vile mambo itakuwa. Although mimi sitaki kuwapeleka mbele. Lakini kenye kiko lazima upatiane ripoti kwanza.
Okay.
Ukikuwa na ripoti, so wewe sasa nao umejipanga kivyako. Huwezi jua kwa sababu ni watu wenye mtu ama bibi yangu hatukusaliwa naye.
Kweli.
Sasa huwezi jua Kenya nilimtuma kwa wazazi, hujui Kenya alienda akaambia wazazi. Lakini through the nini nikajaribu nimepatiana ripoti kwa sababu the witness tulikuwa na wewe. Uliona ripoti yenye tulikuwa nayo, kenye alikuwa amefanya kwa simu yake, vituko yenye amefanya. At the last mzuri kenye ulifanyia ukatebu hiyo mambo yake yote imekuwa kama usaidi kwangu. Na nikapatiana hiyo usaidi, wakasema enda tulia uone vile kuko. Although kwa nyumba watu uko sana na sijaribu ingine, unaweza ingilia boma ya mtu upate umejiweka pale pabaya. Sasa hivi vitu kama usichukue haraka kwa serious. Sasa mimi nilisema wacha nichukue kwa serious, ni ile nimtume kwao. Aniletee either one of the parent ama wakuje wote kama wako na uwezo wa kuja waweze kukuja. Tangu hiyo siku mimi sijamuona, leo ndio nimepata simu. Sasa nikasema wacha nijaribu tuonane nao.
Mzee, kuna story ambayo kidogo inaudhi watu wengi pale kwa mitandao na watu wameniuliza maswali sana. Hivi ulipenda mke wako wewe, like wakati ulinotice, kama tuseme ungempenda mke wako wakati umepata habari kama hizi, labda angekuwa ushapeleka mtu ndani na serikali ingekuwa inamshughulikia. How do you take that question? Like,
Okay, mimi upande wa kwangu sababu ni kitu imetendeka na sio kitu mtu alikuja akamchoma kisu ama akafanya nini ama akamteka njiani akamngojea. Ni ajali iliyopatikana kwa barabara.
Lakini si uliona ni mke wako?
After that mwenyewe tu ndiye aliongea.
Ni huyu msichana ali
Sasa kenye kiko uchunguzi inaendelea, sababu nimeripoti, uchunguzi inaendelea. Hata nadhani hivi karibuni wale hata wale makanika wenye walikuwa wanatengeneza gari langu nao nadhani watawekwa mbaroni waeleze mbona walifanya vituko kama hizo. Sababu sasa hiyo ni uchunguzi, hiyo upande nimewacha uchunguzi kwa serikali. Sababu nimeripoti na nikasema watapeleka kwa CID. After that waende penye gari ilikuwa inatengenezwa. Ndio bibi yangu mwenyewe sasa naye akuja aeleze ni wakina nani, kwa sababu ripoti mimi nimeipata kupitia kwake. Akasema makanika ndio alifanya hivyo. Sasa hiyo kazi mimi siwezi fanya. Serikali yenyewe inajua fikie kiwango gani itafanya ndio tupatie ripoti kamili.
Wow. Hii maneno ya kusema ukweli kuna vile inachanganya na inasumbua akili watu wengi. Sijui kwa upande wako mzee, watoto wanasema namna gani saa hii so far kulingana na vile vitu ziko, na pia kuna mtoto ambaye ulikuwa na yeye na huyu mwanadada, sijui umemruhusu akaenda na yeye ama ni wewe uko na yeye?
Watoto walipaki.
Watoto wako baki.
Watoto nilipaki nao na wanafurahi sana, hawana shida yoyote. Hawana shida yoyote. Hata sasa hivi vile shule zimefunguliwa, wawili wameenda, ni mmoja huyu mdogo wake ndiye amepaki, tuko na yeye. Na nimemwandikia mfanyikazi.
Okay.
Na hivi karibuni tena nimeita dada yangu atakuja, waanze kukaa na yeye na wewe mfanyikazi ili kazi ikuwe rahisi kwao. Upande wa shida ya watoto, mimi watoto wako sawa.
Okay. Ni sawa, mimi ni hayo tu kidogo nilikuwa nayo. Since umewaita nivi, umefika na I think walikuwa wametoka wakasema wanaenda hapa kwa nini?
Nikasema hapana. Kuna rafiki yangu hapo ako na
Okay, kini kwanza acha kidogo kabla hujaita wako hapa karibu.
Yes, wako karibu.
Kini yao wamekuja nini? Ende kama wamekuelezea. Kini yao wamekuja nini?
Okay, kitu cha kwanza kenye wamesema.
Kwa sababu kuna siku moja uliniita hapa. Ukaniambia nataka kuomba msamaha. Na the Lily hakuweza kuomba msamaha. Ndio mimi nikachukulia hatua nikamwambia enda kwenu uniletee wazazi. Na sasa penye imefika nao wangenikiuliza. Unajua hii kesi nayo
Unajua mzee, mimi sio mimi nimekuita. Si
ni hao wameniita.
wao ndio wamekuita, si ndio? So mimi sikutaka kukuita kwa sababu gani? Kwa sababu yale maneno nilisikia wakiongea, sikuona wakiwa na anything like mtu anaweza nunua. Sijui kama unanipata? Yaani kitu ambacho kitu kinaeleweka. Kama niwekee simu hapo kwa moto hapo tafadhali. Sikusikia wakiwa na anything ya maana. Unanipata? And that's the reason as to why niliona sifai kukupigia simu kwa hiyo upumbavu. Maybe uko busy unafanya vitu zako, unaelewa? So nikikupigia simu nianze kukuambia hivi na vile na vile, itakuwa ni kama maybe inakusumbua.
Okay, wacha nikuulize.
Yes.
Ni vizuri kuuliza, unajua ni familia.
Kabisa.
Mimi mwenyewe nilimtuma wazazi. Nikamwambia it's supposed tuwe two party. Wazazi wake na wazazi wangu wako. Hao wazazi wakuje pamoja tuongee. Kiongea watu tuambie kama watoto tunafaa kukaa hivi hivi. Ama huyu afanye akae hivi. Unajua nikiniitia wazazi wake peke yake akikuja na wazazi wake. Mimi nilimtuma nikamwambia siku yenye watakuwa ready kukuja, wakuja na mimi niite wazazi wangu. La ama tuende kwetu nyumbani, wanajua kwetu. Si msichana anajua nyumbani. Babake nilimwalika kwetu. Alikuja tu siku moja kwetu. Na hakuwa amekuja njia ya kujua kwetu, alikuja kwa sababu ya shida. Kuna shida ilikuwa kwa nyumbani. One of our relative. Hiyo shida sitaki kueleza mengi kwenda ndani. Hiyo mzee ndio siku alijua kwetu. Na hata nilidoubt. Sijui ni ndugu yake ama ninajua Nairobi, mambo ya Nairobi ni mengi. Sasa hata wasichana wangu nawaambianga siku hizi, mwenye anakutaka mwambie nionyeshe kwenu. Siku hizi kuna wengine wanachukua watu hapa hivi wanapata anasema huyu ndio babake, huyu ni anti yake.
Wewe unajua baba ya mke wako?
Mimi namfahamu, lakini nilidoubt siku yenye aliniletea yeye nilidoubt. Nilimuuliza, huyu ni babako Lily babako? Akaniambia yeye ni my dad. Nikamwambia tulikuwa town. Si ati ni ile kitu ati tulipatana kikafra kukuja kwangu. Tulipatana tu town. Nikaona style ameangalia mimi chicho, nikamwangalia tu. Akasema ni wazee, ni vijana ama nini ama sijui. Lakini akaniambia ni babake, nikashindwa he. Na nilitaka hiyo kitu hata sikuja kwa nyumba kumuuliza. So kuna kitu kingine unaweza uliza mzazi au nini, mwanamke aanze kuangalia aseme he, unanichunguza aje? Sasa mimi nikaona that's why mimi watoto wangu saa hii wasichana hata watakuja hivi karibuni, utaona. Sio leo. Watakuja, nitakuja kuwaleta waone. Mimi watoto siwaogopi, mimi nawaambia live. Mwenye anakutaka mwambie nionyeshe kwenu. Sio Nairobi, Nairobi sio kwa mtu. Nairobi tulikuja kazi. Sasa hii mambo vile nimeona yameenda, lakini uzuri nimeacha uchunguzi, nimeacha kwa serikali na watoto wangu nimeandikisha kwa serikali. Sijui kuna siku yenye nilimwambia aende nyumbani akasema hata niwachie watoto, nikashinda ni watoto gani anadai kwangu. Sasa statement nilirudisha statement, hata usikie nilikwambia aje. Mimi nimpata akiwa peke yake. Na alikuwa na bag wakati nimpata. Nikamwambia utarudi kwenu tu vile ulienda. Lakini kama unataka kurudi vizuri enda ukuje na wazazi tuongee. Sababu roho yangu ilikuwa imetulia. Ningemsamea, lakini style alianza kuongea vibaya. Hata uliona mpaka ukashindwa. Si ulishindwa? Na ni kitu niko na bado niko na kidonda, sijapona kidonda ya niko nayo.
Kabisa.
Na anaendelea kuniwekea kidonda. Sasa nikaona acha kwanza aende alete wazazi. Sasa sijui wazazi wanataka kunieleza nini. Sasa mimi that's why nimekuja tu nimesema hakuna haja nikosee mzazi. Sasa ni mzazi ameniita, hakuna haja nimkosee, wacha nikuje. Hata nimewacha kazi nyingine kwa vijana nimewacha pale. Kazi nyingine nilikuwa nafanya kidogo kidogo ya BC and Z. Na ile mbao zilikuwa zinapelekwa kule, nilikuwa Fanyia kazi ya kujenga. Sasa nikaona wacha ziendelee kwenda, mimi nikakuja nikamwona.
Okay.
Na nimejaribu. Yaani sijachelewa.
Umechelewa chelewa kidogo lakini. Sasa mimi wamekaa hapa. Kitu cha kwanza mimi sipendi kukosewa heshima, kwa especially kama mtu amefika kama amenishika mashati.
Juu ya nini sasa?
Huyo mzee.
Vita.
Namuuliza nimefanya nini? Wewe ndo unaharibia mtoto wangu jina. Wewe ndo unaharibia mtoto wangu heshima. Ai, mzee, nimefanya nini? Hivyo ndo nimemuuliza. Oha, oha. Wameongea vitu zote. Wameongea kila kitu ambacho walitamani kuongea.
Hata mimi ameniongea vibaya juu yangu.
Alikuwa anasema anataka kukuona wewe. Wanakuangusha hata wamwage kitambi chini. Hivyo ndo alikuwa anasema.
Siku naacha nikuulize kama anasema hiyo mzee hivyo.
Ndio.
Mimi msichana wake nilipata nikiwa mwembamba kidogo. Kabla sina kidani. Tumepata mtoto na yeye. Mbona hajai kuja aseme nilichukua mtoto wake? Mpaka mtoto amepata mtoto. Basi kama anasema ni mtoto, amepata mtoto.
Unajua kitu moja naweza kukwambia, labda wameona. Unajua sometimes wakati watu wengine wana kesi wanafanyanga vitu zao kivyao. Yaani vitofauti. Namaanisha sijui labda wanaona hizi evidence zote zimetokea na maybe umenyamaza. Wanashindwa ni nini una plan. Unaelewa?
Sala, asante kwa kunikumbusha kitu. Kuna kitu siku moja ningifika hii mambo ya Disemba, acha nikwambie story. Unapata Disemba ikifika, unamwambia tuende kwetu nyumbani. Unapata anapanga kivyake kwenda kwao. Hata mimi napanga kivyangu, namwambia kwa tunafurutana. Watoto nataka tukaone watoto ama namna gani?
Yeye anapanga kwenda?
Mpaka nashindwa anasema nini sasa?
Yeye anapanga kwenda kwao.
Yeye anapanga kwenda kwao na mimi napanga kwenda kwetu. Mpaka nikamwambia sasa hapa nani ameoa mwingine?
We. Ehe.
Ati babangu ameniita kuna mkutano, tunaenda kufanya family whatever. Nikamwambia baba wako mwenye anafaa kusema baba yake amemuita ni mwanaume.
Ni mwanaume si mama.
Ndugu yako ndiye anafaa kusema baba amemuita.
Yes.
Sasa wewe anakuita aje?
Na umeolewa.
Na ni umeelewa? Sema hapana, unajua ni kukosea wazazi. Kuna siku ile nilimnyang'anya watoto, mimi kana watoto.
Ukamwacha.
Si akaenda nyumbani kwa Christmas.
Ah?
Sakaenda peke yake. Ndugu yangu, sio mimi peke yangu nimeona haya. Wenyewe wananisikiza, wameona mengi. Hii vitu ziko kwa mafamilia. Lakini yangu imekuwa more worse.
Let me ask you something, sir.
Yeah.
Umesema hivyo pia mimi asante kwa kunikumbusha. Huyu mke wako huyu, huyu msichana alisema kwamba sio yeye msichana, sorry. Huyu baba yako. Baba mkwe sasa. Alisema eti wewe uliua ndugu yako mkubwa ili urithi mali zenu.
Mimi.
Amesema hivyo hapa. Akasema wewe ndio muuaji, mtoto wake sio muuaji.
Wajua kwetu tuko vijana watatu. Na mimi ndio ndugu mkubwa kwetu. Sasa unaona hao watu wanajichanganya. Mimi kwetu mimi ndio mkubwa.
Sasa hawajui kitu anasema.
Wajua huyu mzee hajui kenye. Kwa sababu umesikia nimekutana naye wapi? Town. Huyu mzee mimi hatujai kutana, siku tulikutana naye town akaniambia baba ndio nimemuona. Nikasimamisha gari siku hiyo bibi yangu nilikuwa natembea naye kwa gari yangu ndani. Na mimi sipendi kutembea naye kwa gari yangu. Hiyo siku nilikuwa na yeye akasimama, tukasimama. Nikaona ametoa kabagi kidogo hivi kando, sijui alitoa nini, akasalamia baba yake. Na mimi sikuona kitu kwa mfuko. Lakini nikaona amesalamia baba yake, amefurahi, akasema watoto wangu endeni salama. Sasa hii nimesikia ananiita vibaya, anaongea vibaya tu. Wewe aliniongelesha kwa simu vibaya. Hata hiyo simu bado nimerekodi hiyo mambo yenye aliongea. Ati wewe kimzee uliharibu mtoto wangu nini? Nikamwambia wakati hata mtoto wako anakuja na gari yangu kwako, mbona hujai mwambie rudishia hiki kimzee gari yake? Sasa hii mambo nimekuja kugundua wanataka kuiba mali yangu wachukue, ndiye ananiita kimzee. Wakati gari, si nilikwambia gari hata na gari yake, gari yako nayo. Mbona hiyo wakati hakujaribu kusema kimzee rudisha gari kwenda kwa kimzee? Sitaki kuiona. Sasa hii nimegundua anataka kuniweka kwa shimo, ndiye anatetea mtoto wake. Pataka kuja tu aseme wacha tusolve hii mambo. Hii mambo imetokea wapi? Mtoto wangu tufanye hivi na hivi. Hii ndio kushauri mtoto. Lakini vile anafanya hivyo, mimi uzuri wangu, watoto wangu mimi nayo. Yeye ndiye amebaki na peke yake na mtoto wake.
Yes. Peke yake.
Mimi sina mzigo, hakuna hata mzigo, hata akinipeleka pale sina mzigo, nimemweka pattern kubwa. Yeye ndiye ameweka pattern kwangu, amenipotezea time zangu. Lakini siwezi ona vibaya. Lakini maajabu nimeona ni mengi. Disemba ngapi nimeona hiyo mambo?
Mbili.
Mbili. Napanga tuende kwetu nyumbani, gari ndio hii. Hata siku moja nilikataa kumwekea gari mafuta. Sababu gani? Nilikuwa nataka kwenda kwao. Nikamwambia, gari ndio jifanyie kivyako. Uzuri hiyo gari ilikuwa na tairi moja ilikuwa imeisha. Hiyo tairi ndio nikatoa yenye ilikuwa mpya kwa gari yake, nikaweka gari yangu, tukapata spare, tukaenda kwetu nyumbani. Tukamwacha Nairobi, akachukua matatu akaenda kwao Christmas. Sasa ni mwisho inaulizwa na wazazi wangu. Kwani ni watoto natuletea nani mwenye anakuja kutupigia hapa? Mpaka nadanganya ati alikuwa na kuna mambo mama yake alikuwa vizuri nini, nadanganya wazazi wangu. Kumbe mimi ndio nilikuwa nachichimbia kaburi.
Do you miss your old wife, your first wife?
A lot. Because wewe ningekoa tu hivi. Alikuwa anasema tufanye nini? Hata mwaka ukifika katikati ya mwaka mama ananiambia mama anataka kitu fulani, tumfanyie nini? Tumtumie nini?
Labda kuna watu wamechanganyikiwa kidogo hawajaelewa. Kuna vitu kadhaa zenye ulinielezea, lakini wacha wewe uelezee vile uliniambia. Kwamba wanaona wengi wao ni kama ulikuwa na huyu mpango wa kando kabla mke wako aage, ndio after ameaga ndio ukaoa huyu. Unaweza ukatuelezea vizuri hiyo story ili tuelewe vizuri, kwa sababu kuna watu wanataka kujua huyu mzee alikuwa ana cheat bibi yake na huyu msichana ndio mke wake ndio akamaliza, msichana akamaliza mama mke wake ndio akaendelea, ama baada ya mke wako ndio ulimeet huyu msichana. Tuelezee kabisa.
Unajua hii vitu kati ya wanaume tusifichane.
Yes.
Huyu msichana alikuja kama trainer kazini. Akakuja akakaa kwa mimi na mimi karibu na mimi, nikaambiwa mfunze hii, mfunze hii. Kazi ya serikali tu. Nikaanza kumfunza, tukapata tumeingiana, tunaenda lunch, kenye niko kama niko na kama 200 hapa, kama 500 ama yeye anakuja saa zingine anakuja na packed lunch. Ananiambia, "Hey, chairman, karibu lunch." Tukapata tumezoeana hivyo. After that sasa nikapata amekuwa kama family friend.
Wakati huo hakukuwa na mapenzi yoyote?
Tulikuwa mapenzi katikati. Family friend tunakutana.
Ilikuwa tu friend, eh.
Hata alikuwa anapata bibi yangu anamsalamia. Tunasalamiana, namwambia huyu ndio tunafanya naye kazi pamoja.
Bibi yako hakuwahi washuku?
Au kuwa na shuku kitu yote. Ndio unasikia mwenyewe sasa ndiye kuja kutambua kwa simu ikaleta yeye ndiye alifanya deal mpaka kwa gari.
Alifanya Kwa hivyo after amefanya deal ndio wewe ulianzana na yeye.
Ndio mimi naweza nikasema sikuwa najua kama yeye ndiye amefanya deal.
Kwa sababu wewe huko unajua.
Nikasema si huyu rafiki yangu na ameniona hata mazishi alikuwa na akaact kama familia.
Amekuwa karibu ya.
Sasa nikaona hakuna haja tena niende kusumbukana nini na nini. Nikamwambia karibu. Nikamkaribisha hivyo. Nikamwambia una mtoto, akaniambia hana mtoto.
Yes.
Ndio mwisho tukafaulu una mtoto naye.
That is very dangerous, and at the same time it's very hurtful. It's hurting, you know. It's very hurting. But you know they say kila kitu iko na solution, si ni kweli? And everything has its own reasons as to why it may happen na vile ita happen, ni kwa nini itaenda ku happen, si ndio? So right now you're about to meet them. How prepared are you? Because uko na hizi vitu zote ziko kwa akili yako, utazipanga namna gani ndugu yangu?
Mimi kwangu mimi sasa ni mzazi. Siwezi jiita mimi ni kijana ama nini, mimi ni mzazi. Kuwa na watoto watatu sio mchezo. Mimi ni mzazi. Mzazi atakuja niongeleshe yeye, nimwambie juu ya mtoto wake furaha yako. Akiruka juu, mimi sina mengi ya kuongea. Lakini story anasema yeye, nimesikia story zingine naambiwa na watu, yeye anasema yeye ni mtoto wake. Wa mtoto wake akiharibiwa alikuwa wapi? Mtoto siku alikuwa anaenda na gari mpaka kwake nyumbani, alikuwa anamuuliza gari ni ya nani? Mtoto siku yenye alikuwa anatolewa vitu vimejaa kwa box, kwa gari, kwa boot, wanakura ama nini, amefanyiwa ka shopping. Alikuwa anauliza shopping inatoka wapi? Sasa hii ndio mambo imewaka, anaanza kusema mtoto wake hajaribiwa. Mtoto mpaka kuja kupata mtoto, that's why nimekuuliza mara pili sasa. Mtoto kuja kupata mtoto, amesema ni mtoto, si ndio?
Ati anajua kaka mzee nini na nini, amesema mzee, mimi sio mzee, sijazeeka. Mimi naweza cheza namba 5 hapo nyuma vizuri sana.
Wewe si mzee?
Mimi sio mzee.
Unacheza
Wazee sijui wako wapi. Wazee siku hizi hakuna wazee Nairobi. Hata sio Nairobi peke yake. Hakuna wazee siku hizi.
Wow.
Wazee hakuna. Wazee ni rais wetu aliaga dunia. Mzee hayati Kibaki. Ndiye alikuwa anaitwa mzee.
Mzee Jomo Kenyatta.
Na mzee Jomo Kenyatta. Na kijana turudi, kijana Saidi ni kijana wa Marwa, ndiye alikuwa kijana. Na wengine si tuko katikati hapo.
Okay. So wewe si mzee.
Mimi si mzee.
Kwa hivyo si wache tuwaite muongee na wao, si ndio? Mzungumze.
Lakini wacha nikuulize swali.
Niulize.
Ningekuwa naitwa mzee, hata ningekuwa, kwa sababu mimi ninashiriki kwa kanisa. Ningekuwa nasimamia kati ya, hata nikisimama mbele ya watu hivi, kwa sababu mimi ni MCA, ningekuwa nimepatiwa cheo kingine ya wazee pale. Mimi sijaipatiwa cheo ya wazee. Na kwangu kwa youth, wananipatianga kwa youth. Sasa sijaiona uzee wangu penye natambulika.
Kweli, kweli, kweli. Yes. We. Nimekuelewa.
My brother.
Yes.
Sasa nashindwa nini mbaya?
Hata mimi sina mambo mengi ingine ya kusema. Ila kama umekuja na uko ready kukabidhiana na, unajua ni kesi zako. Hii ni kesi yako, si yangu.
Unajua hii ni kitu hata inafaa tungeongelea kwetu nyumbani. Lakini ile kwa sababu amemleta huku town, acha tuongee. Sababu ni kwangu amekuja. Lakini nilikuwa nataka mzee huyo apatane na mzee
Kwa hiyo side nyingine.
Hiyo side nyingine waongee kivyao, hapo watuite. Wazee najua ndio wanakuwa na solution, sio mimi. Sasa ndio naweza sema huyu msichana hata akikuwa hivi kwetu, Sanya alianza kwenda nyumbani alipendwa sana, si ati nini. Hata sasa hata nikimwacha utaona atapiga nduru. Hata anaweza piga nduru mbele ya babake. Si ati nini, ni ile amejua alinikosea. Lakini mambo mengine anajua. Hata anajua mwanaume hawezi shiba hivi kama yeye hajashiba.
Kweli, kweli, kweli. Sawa sawa.
Kuna njaa hapo?
Hakuna njaa hapo.
Hata huyu msichana ukimuona kuna hako na njaa? Endeka sijui kama babake ako na njaa. Hiyo ndio sijui,
Ni vile nywele ameachilia, sijui nywele kwa nini ameachilia. Hujapeleka msichana kwa kinyozi?
Wacha kwanza akae hivyo. Sababu hiyo mambo unajua imeenda karibu miezi 3 sasa. Tuko na msukosuko nini na nini, ndio hii mambo ikakuja kulipuka.
Oh, hiyo ya home. Hiyo ya home ilikuwa na shida pia.
Kulikuwa na msukosuko nini na nini, sasa ndio ikakuja karibu kupitia kwa simu.
Mzee wangu, wacha tufanye hivi.
Lakini wacha nikuulize, nataka uniambie ukweli. Huyo mzee Sawa.
Vile madakika zangu naona zinaisha hapa kwa kamera, lakini
Huyo mzee, sawa. Huyo mzee ni babake Lily.
Kulingana na vile mimi mwenyewe nimeona,
Ni babake kweli?
Hata mimi nashuku. Sio kwa ubaya.
Unajua nilimuona hata hakuwa anataka kuniongelesha town. Wakati ulimuona baba msichana akaniambia babangu ndio huyo. Nikamwambia sio msimamishe. Akasema dadi, akasimama. Kaona msichana anakimbia kwa bagi yake anafanya. Akakuja tu akanisalamia, nikatoka kwa gari nikamsalamia, akasema naenda nyumbani. Nimeona mvua inakuja, tutakuja kuongea, hata hakutaka tuongee naye sana. Wakaenda hivyo. Hiyo ndio siku mimi tulionana naye. Na sisi kwetu kukaa na baba mkwe mwenye umeoa sio vizuri, hata mama hufai ukae nao. Muonane tu, habari tosha, story inaisha. Ifai ajue story zako kwenda ndani sana.
Yes.
Lazima uwapatie heshima kidogo, distance kidogo. So siku nikaona hata amefanya vizuri akatusalamia hivyo na akae.
Akaenda.
Akaenda. Sasa nikashindwa huyu hata kama mimi anasema mimi, lakini tutajua leo.
Si ndio?
Acha tujue leo kama hako. Muite kwa sababu time nimekwambia kuna watu walikuwa wanaleta mbao.
Yes.
Nione kama watakuwa wametoka.
Haina shida guys, eh? Let's see whether she will get them pahali penye walikuwa wamesema wameenda kwa hoteli hapa. Kama watakuwa hapo, then we'll update you guys. Shukran, be blessed. Thank you.